Na socks. Yeah.
One love bro.
Pamoja. Good time.
Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiliza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. We pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Konde Boy kama Konde Boy au vipi? Walikopo hakuna mtu yoyote anayemfahamu. Alikuwa hana maisha yoyote.
Konde Boy.
Konde Boy alikopo hana chochote.
Ah, bwana wewe acha mambo yako bwana.
Mimi nakwambia Konde Boy alikopo hana hata pa kulala. Kwa hiyo Konde Boy kama Konde Boy kapata msaada, asimponde Mondi. Sawa?
Ni kwamba anamponda akaongea ukweli.
Yeye kupewa milioni 4 sawa, hiyo pesa nyingi sana.
Wewe unaweza kupewa milioni 4?
Mimi nakubali. Mimi napewa milioni 4, nalala sehemu nzuri, nakaa sehemu nzuri, napewa gari, kila kitu. Wewe bado una shukrani gani? Diamond hivi, Diamond kamsaidia. Yaani Diamond kamsaidia kamfikisha mbali. Sema yeye Konde Boy anaamua yule jamaa kumtolea tu maneno makashfa, maneno mabaya, kumsanifu, kumponda, lakini yeye Konde Boy mpaka hivi leo anafahamika, watu wanamjua. Sawa, karibuni nusu ya hii hapa East Africa inamjua kupitia Simba Biladen Mondi. Afu ana kazi tu ya kusema sijui nini, sijui Mondi hiki, sijui Mondi hivi. Yeye anaamua tu kumchafulia Simba kama Simba.
Nipe mkono tushindane kiuchawi.
Hiyo hapo, yani hiyo hapo nipo mkono tushindane yeye baada nani? Baada ya huyu Harmonize, baada ya Mondi kuna huyu dogo mbona anaongea sana maneno mengi sana, anajigamba sana. Wewe unaona Simba? Simba mpaka Simba kaamua kufunguka kama vile. Kaona yule mtoto anaongea maneno mengi, afu yeye Simba anaga hizo. Yeye Simba unakuta yule mtoto wa Kimakonde anaongea, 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 yeye anatulia. Hakuna cha uchawi, Konde mshamba tu, Harmonize bado mshamba.
Ah, mzee wa teacher.
Ni bado mzee wa teacher bado mshamba tu, hamwezi Simba kwa lolote lolote. Yaani hamwezi kitu chochote.
Wewe unaweza kuvumilia figisu? Figisu unaweza kuvumilia?
Figisu wapi?
Unaweza kuvumilia mabaya ambayo unatendewa?
Mabaya wapi? Simba anafanya mazuri, afanye mabaya yote. Mtoto bado mshamba Konde Boy. Ana alikopo afahamiki kwa chochote. Simba anamchukua, anamlea, anamkuza, anamtia hela, pa kukaa, pa kula vizuri, lakini dakika ya mwisho anaanza anamkanyaga Simba. Simba hamwezi kwa chochote. Yaani Simba kama Simba hamwezi kwa lolote. Simba yani ndo mziki kila kitu. Mimi kila siku nakwambiaga, mimi nafanya interview nayo mara kibao. Sawa? Konde Boy bado mshamba, hamwezi kitu chochote. Simba sio mtu mzuri kila siku. Baba we kanawe, bado Konde Boy hamwezi Simba.
Ngoja, unapokuwa unaona figisu kama hivi, inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ana wivu sana. Yaani wivu unamsumbua sana Simba. Simba na wivu sana.
Simba ana wivu kwa mtoto kamlea mwenyewe.
Simba na wivu ndio
Mondi hana wivu wowote, yani Simba hana wivu wowote isipokuwa yule dogo ana vitu vya kushindana. Dogo hamwezi Mondi. Yaani dogo hamwezi, yani hamwezi kivyovyote Mondi. Hilo mimi kila siku nalipinga.
Sasa mbona inasemekana kwamba Konde Boy nyota inang'aa sana ndio maana Mondi anachukia.
Konde Boy? Konde Boy hana lolote, yani hana lolote, mimi nakwambia hana chochote. Yani hamwezi Simba hata kidogo. Yani hamwezi Simba hata siku moja, mimi nakwambia hivyo. Yani hakuna cha uchawi, hakuna cha nini, hamwezi Simba, yani hamwezi kwa lolote.
Wewe Konde Boy katunga haya maneno.
Konde Boy yeye anawaza tu akikaa, anatafuta kiki. Nitafutaje kiki ndo kama hivyo.
Acha mambo yako.
Kweli.
Yaani Konde Boy atafute kiki?
Anatafuta kiki Konde Boy, mimi nakwambia hamwezi Simba kwa chochote, hamwezi Mondi.
Tembo atafute kiki.
Tembo anatafuta kiki.
Mimi hapana bwana.
Anatafuta kiki, hamwezi kwa chochote. Mondi Marekani huko kaenda kakaa miaka mingapi? Lakini unakuta ile akirudi hapa yuko fresh. Haji kumloga wala cha nini ile isipokuwa Harmonize. Yeye alivyotoka pale Wasafi akaona sasa hapa ndamua vipi au ndampakizia mabaya gani Simba? Akaamua kama hivi, bwana Dingi angeenda pale Wasafi ndo kama hivyo tena. Dingi sijui anaenda kumloga Mondi, kumbe hamna. Mondi ataweza kumloga nani Tanzania hii? Mondi kama Mondi hawezi mtu yote kumloga, sio kimziki, sio kipesa, sio kwa kutembelea magari ya kifahari, kwa kuishi vizuri, kwa watoto wakali, kwa kuvaa vizuri, kila kitu. Yani Simba yeye ndo kila kitu. Simba yuko vizuri kwa kila kitu, ana mipira ya hela, hana hela, yani ana kila kitu. Wewe mwenyewe unaona.
Yani Figisu, Mondi amfanyie dogo figisu.
Issue figisu hizi sasa.
Mondi anafanya mziki kama mziki, yeye hafanyi figisu yoyote. Mondi anapambana yeye kama yeye na hali yake, hana figisu yoyote.
Lakini Harmonize ni mtu mzima, Harmonize ni mtu mzima yule, hawezi kudanganya. Alichoongea.
Nani Harmonize?
Hawezi kudanganya Konde Boy.
Hamna, Konde Boy yeye bado, yani Konde Boy kwa Simba bado anatakiwa ajipange sana. Hamwezi Simba kwa chochote. Yani anatakiwa bado ajipange, hamwezi Simba kwa lolote, yani hamwezi. Simba bado yuko vizuri. Yani Simba kama Simba bado. Simba anaweza akatoa asitoe ngoma hata mwaka mzima na bado akaishi. Sio kama wasanii wengine kina Alikiba. Wakitoa kialbamu oh, kimeshapotea mpaka dakika hii hapa akifahamiki. Ndo kama kina Konde Boy. Albamu yenyewe ishabuma, hamna chochote. Albamu ya Konde Boy ishabuma, hamna chochote, kaenda tu Marekani, kaenda kutembea tembea tu mji, karudi hapa basi. Hamna chochote. Kichwa, yani mimi sijaona chochote.
Mzee wa high school.
Hamna lote, hamna lote. Skulu yenyewe imebuma ile. Si umeona ishabuma?
Sasa hebu niambie vita hii itafika wapi? Vita hii inaelekea wapi?
Simba kama Simba. Simba hana vita na mtu yoyote. Simba mtu mkubwa wa mwezi, ila isipokuwa kuna watu wanamfananisha nani? Diamond Platnumz na Konde Boy mshamba. Konde Boy bado mshamba, yule bado dogo bado mshamba, mwezi Mondi kwa chochote. Mondi msanii mkubwa East Africa yote, sawa? Yaani Mondi msanii mkubwa. Huyo nani bado mshamba tu. Harmonize bado hamwezi Mondi kwa lolote. Mondi msanii mkubwa, Mondi ana pesa kama anavyokuambia. Katika wasanii wakubwa ndo huyo. Yaani ukizungumzia katika wasanii wakubwa, Diamond Platnumz ana hela, mimi nakwambia ni msanii wa kwanza yule, ndio mwenye pesa yule. Afu wasanii wengine hao Alikiba, sijui Harmonize, sijui nani, hao wote ndio wanafuatia. Wasanii wote wanafuatia yule msanii ana hela.
Wewe Mondi na pesa zile ambazo alikuwa anakula kula kule kwa Konde Boy.
Nani?
Mondi.
Mondi?
Zile hela ambazo alikuwa anachukua kule kwa Konde Boy.
Sasa si mkataba, watu tunaangalia mkataba, si makubaliano.
Kwa nani alibugi kati ya Mondi na Harmonize?
Harmonize ndo alibugi. Yeye ana kazi analalamika, oh sijui mimi nanyonywa, sijui nina nini. Unanyonywa wapi wewe? Mkataba umekubali mwenyewe. Unaona hata Rayvanny mwenyewe pale kakubali mwenyewe kusaini mkataba ndani ya miaka 10. Kwa hiyo akitaka kutoka lazima alipe fidia za pale za Mondi. Mondi kawekeza, Mondi kwa wale watoto kawekeza. Wewe unaona Zuchu kamtia karibuni milioni ngapi sijui. Mbona Zuchu sasa hivi anakimbia tu, Mbosso yule pale. Kwa hiyo yeye Konde Boy kama Konde Boy anatakiwa ajipange kivyake, atafute kiki kupitia Simba. Simba sio mtu mzuri. Yaani mimi nakwambia Simba sio mtu mzuri hata kidogo. Neno moja la mwisho, Konde Boy unatakiwa ujipange. Simba kama Simba bado muwezi. Yaani yule ni blaza yako tu. Hata ufanye vipi, umwezi Simba kwa lolote, kwa chochote. Simba anafanya mziki wa kimataifa. Simba anapiga makolabo na wasanii wakubwa huko mbele huko.
Ndio aache figisu sasa.
Nani?
Simba aache figisu.
Simba hana figisu yoyote, Mondi hana figisu yoyote, ila Konde Boy yeye ndo anaanza kuleta figisu. Wewe unataka kuniambia sasa wewe Konde Boy na naniu na Simba sasa anamletea figisu gani? Akatule mwanae mwenyewe, kamlea akamtoa huko. Konde Boy alikopo huko mshamba mshamba, tukamtoa huko kamblandi kamweka sasa hivi hata kidogo watoto wazuri nao anawajua jua. Wewe unataka kuleta figisu gani sasa? Simba atazidi kutisha, miaka nenda miaka rudi, Simba afulingo.
Hebu niimbie ngoma ya teacher Harmonize.
Mimi siwezi, mambo anaweza huyo hapa, huyo hapa. Mimi sio timu Harmonize, huyo hapa timu.
Big up sana PTV, respect sana, tupo pamoja kama family ya Ferooz na Wabeshi, kama vile naweza sema labda viatu na socks. Yeah.
One love bro.
Pamoja, good time.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.